Ni msemo maarufu sana ambao unasema duniani hakuna siri au hakuna siri ya watu wawili. Amina pamoja na mumewe Ali Kiba wanazidi kuongelewa sana kupitia Instagram, na hata baada ya interview ambayo Ali Kiba alipata kuclear na kufuta fununu zote za kusema kwamba wameachana, Ali Kiba alisema yeye na Bi Amina wapo vizuri tu na hawajaachana. Na pia moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Bi Amina alipata kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Ali Kiba, na ikaonekana wawili hao wako shwari kabisa. Lakini kuna siri moja kubwa sana ambayo imepata kufichuka moja kwa moja kupitia Instagram. Peji za udaku mbalimbali zimeamua kuposti hiyo siri siku ya leo. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari pamoja na matukio ya kila siku ni muhimu zaidi wewe subscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku. Ali Kiba ni mkimya sana na watu wengi hawapati kuamini kile kitu ambacho wanasikia kutokana na Ali Kiba kujitunza vizuri kitabia pamoja na kimaadili ukilinganisha na wasanii wengine wa Tanzania. Kuna wasanii wengine wanafanya mambo ambayo kiukweli yatakuacha mdomo wazi, lakini Ali Kiba anajitahidi sana kuweka yeye pamoja na familia yake maisha yao kiujumla private. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti kidogo kwa Ali Kiba, kwani kuna mambo mbalimbali ambayo yamepata kuongelewa na huenda ikawa nafasi nyingine ya Watanzania kumfahamu vizuri Ali Kiba. Kuna story ambayo imetokea siku ya leo kwa namna moja au nyingine, ni wachache sana ambao wamepata kuamini na mpaka sasa hivi hiyo story haijathibitishwa na haina uhakika wowote, lakini kama ni kweli basi Ali Kiba atamuacha kila mmoja mdomo wazi kwa kitendo ambacho alikifanya. Mwaka jana mwezi wa pili Ali Kiba alifanya sherehe yake kama sio watatu, sherehe ya harusi na alifunga na mdogo wake Abdu Kiba. Lakini inasemekana wiki moja kabla ya Ali Kiba kufanya hiyo sherehe, kuna kitu kimoja ambacho alikifanya, na kiukweli huenda ndio ikawa sababu ya yeye na mke wake kuchukizana mpaka siku ya leo. Ali Kiba ilisemekana kwamba yeye na mke wake wameachana na mke wake yuko Mombasa. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza sababu zipi ambazo zimemfanya Amina aweze kuwepo Mombasa na Ali Kiba aweze kuwa Tanzania. Na Ali Kiba akasema kwamba kitu kilichofanya hivyo ni kazi, kwamba Amina yupo Kenya anafanya kazi na Ali Kiba yuko hapa Tanzania anafanya kazi. Lakini kuna sababu nyingine watu wengi wamezichimbua chini sana kusema kwamba kuna sababu ambayo ilipelekea mfarakano wao kuwa mkubwa zaidi, na sababu hiyo ni Ali Kiba kuchepuka wiki moja kabla ya harusi. Hiyo story mpaka sasa hivi haina uthibitisho. Ni story ambayo imesambaa sana kwenye Instagram, na mimi kama HD kazi yangu ni kuleta kile kitu ambacho kinaongelewa Instagram. Hakina uthibitisho mpaka sasa hivi, lakini inasemekana kwamba wiki moja kabla ya Ali Kiba kufunga ndoa, moja kwa moja alienda mpaka nchini Dubai. Na of course Dubai ni sehemu ambayo watu wengi mastaa wakubwa sana wanapata kufanya shopping zao kubwa na manunuzi mazuri kabisa nchini Dubai. Lakini pia Ali Kiba kipindi cha harusi akaamua na yeye akafanya shopping kwa ajili ya harusi yake ambayo ilifanyika mwaka jana 2018. Sasa inasemekana Ali Kiba alipofika Dubai, kuna mwanadada mmoja hivi ni mweupe na ana asili kama ya Kiarabu hivi. Huyo dada inasemekana mara nyingi sana huwa ana channel au ana connection na wasanii wa Tanzania pale ambapo anaenda Dubai, ni lazima kwa namna moja au nyingine waonane naye ili wapate madili tofauti tofauti kule Dubai. Kama una show basi inakuwa ni rahisi sana kuonana na huyo dada ili aweze kukupa connection. Basi inasemekana huyo dada alikuwa na ukaribu sana na Ali Kiba kipindi kile ambacho Ali Kiba alienda Dubai. Sasa kuna mwanadada mmoja Instagram ndiye ambaye amepata kutoa huo udaku, anaitwa The Originalist. Huyo dada anatoa udaku mwingi sana, lakini huwa hapa ametoa kwa ushuhuda wa screenshot kwamba alikuwa na chat na huyo dada ambaye anasemekana alitoka na Ali Kiba kipindi Ambacho Ali Kiba ameenda kufanya shopping kule Dubai, na ilikuwa ni wiki moja kabla ya harusi ya Ali Kiba. Inasemekana kwamba Ali Kiba alikuwa na mahusiano ya private na huyo mwanadada wa Dubai, na kipindi kile kabla ya harusi Ali Kiba alifikia sehemu ambayo huyo mwanadada alikuwepo kwenye hoteli na kulala pamoja. Inasemekana hayo yote Ali Kiba alipata kufanya wiki moja kabla ya harusi yake. Lakini huo umbea na huo udaku moja kwa moja tumeupokea kutoka kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la The Original Insta. Ana page kubwa sana Instagram na amepata kutupia screenshot kama zifuatazo. Hizo ni screenshot na utazisoma vizuri kabisa hapo kwenye screen yako taratibu. Lakini The Original East alikuwa anaongea na huyo anayesemekana ni mchepuko wa Ali Kiba na kumuuliza baadhi ya maswali kwamba ilikuwaje na walionana naye vipi. Huyo dada alijitetea sana na aliomba screenshot zake zisiweze kuwa published kwenye mitandao ya kijamii, lakini huyo Original East akaamua kupost. Lakini kwa bahati mbaya sana siwezi kuonesha sura ya huyo mwanadada, kwani mpaka sasa hivi bado hatujapata uthibitisho kamili kwamba ni kweli Ali Kiba alifanya kile kitendo au la. Kama ni kweli, kuna baadhi ya watu wengine Instagram hawaamini kabisa na hizo taarifa kwamba Ali Kiba hawezi kufanya kitendo kama hicho na Ali Kiba alikuwa anampenda Amina kutoka moyoni. Lakini kitu ambacho kimeleta ugumu kidogo, kuna ile video ambayo ilirekodiwa siku ya birthday ya mtoto wa Abdu Kiba ambapo kulikuwa kuna Ali Kiba na ndugu na jamaa mbalimbali. Ali Kiba alikuwa anacheza kimahaba kabisa na mpenzi wake wa zamani. Wakati mke wake yupo Mombasa, Ali Kiba alikuwa huko bize anacheza na wanawake wengine. Basi kwa namna moja au nyingine, watu wapo njia panda, waamini lipi kuhusiana na Ali Kiba na waache kuamini lipi kuhusiana na Ali Kiba. Hiyo ni story ambayo kiukweli imesisimua watu wengi sana, na bado tunatafuta chanzo cha karibu kabisa na hiyo story, na kama ni kweli basi hapa hapo Hot Chamber tutakuja kuthibitisha story hiyo. Ukiachana na taarifa zote za Ali Kiba, pia wiki lililopita ambapo kulikuwa kuna skendo mbalimbali kuhusiana na Amina pamoja na Ali Kiba, ilisemekana kwamba Amina alishawahi kutoka na Harmonize, na pia Amina ilisemekana kuwa tayari ameshawahi kutoka na Wizkid. Hizo ni stori zote ambazo bado hatuna nazo uhakika, lakini ni mambo ambayo yanaongelewa sana kupitia Instagram, na mimi HD nimeona si vema nikuletee na wewe uweze kupata kujua kile ambacho kinaendelea kupitia mtandao wa Instagram, na hayo tu ndiyo ambayo yanaongelewa sana mtandao wa Instagram. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.
Touch of Register.